Ninakusalimu rafiki yangu, umeamkaje? Binafsi niko salama na mshukuru Mungu. Leo katika somo la asubuhi tutajifunza somo linalosema watu wa zamani watakuwepo kwenye hukumu. Fungu linapatikana katika kitabu cha Isaya sura ya 45 na ile aya 23 na 24. Biblia inasema, kwa nafsi yangu nimeapa, neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa, kila ulimi utaapa. Mmoja ataniambia, kwa Bwana peke yake iko haki na nguvu. Naam, watu watamwendea yeye, na wote waliomkasirikia watatahayarika. Miongoni mwa umati wa waliokombolewa watakuwepo wanafunzi wa Kristo, Paulo shujaa, Petro aliyekuwa moto moto, Yohana mpenzi na aliyependwa, na ndugu zao wenye mioyo ya kweli. Na pamoja nao jeshi kubwa la wafia dini. Wakati huo nje ya ukuta watakuwepo wale ambao waliwatesa, kuwafunga gerezani na kuwachinja, wakiwa na kila uovu na kila chenye machukizo. Atakuwepo Nero, jitu la kutisha, katili na lenye ukali. Atakuwepo akitazama furaha na kuinuliwa kwa wale ambao wakati uliopita aliwatesa na ambao walipokuwa katika maumivu makali alijipatia furaha ya kishetani. Mama yake atakuwepo pale ili kushuhudia matokeo ya kazi yake, ili kuona muhuri mbaya wa tabia aliyomwambukiza kijana wake. Hamaki zilizotiwa moyo na kukuzwa kwa njia ya mvuto wa mfano wake, ambazo zitakuwa zimejaa matunda ya makosa ya jinai yaliyoufanya ulimwengu kutetemeka. Pale atakuwepo Napoleon mwenye shauku na majivuno, ambaye kukaribia kwake kulizifanya falme zitetemeke. Pale watakuwepo mapadri na utawala wa papa na mabalozi ambao walidai kuwa wao ni mabalozi wa Kristo na bado walitumia vitanda vya kutesea, magereza ya chini ya ardhi na nguzo za kuchomea watu kwa moto ili kudhibiti dhamiri za watu wake. Watakuwepo maaskofu wenye kiburi waliojiinua wenyewe juu ya Mungu na kuamua kuibadili sheria ya aliye juu. Wale waliojifanya mababa wa kanisa watakuwa na hesabu ya kuitoa mbele za Mungu ambayo watapenda wasamehewe. Watakuwa wamechelewa kugundua kuwa yeye ajuaye yote ana wivu na sheria yake, ya kwamba kwa njia yoyote ile hataiondoa hatia yao. Wataelewa sasa kwamba shauku ya Kristo inafanana na ile ya watu wake wanaoteseka, na watahisi nguvu ya maneno yake: kadri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi, katika kitabu cha Mathayo sura ya 25 na ile aya 40. Ulimwengu wote mwovu utasimama ukishtakiwa kwenye kizimba cha Mungu kwa shtaka la uhaini mkuu dhidi ya serikali ya mbinguni. Hawatakuwa na mtetezi wa kesi yao, hawatakuwa na udhuru, na hukumu ya mauti ya milele itatolewa dhidi yao. Ndugu mtazamaji, ni ombi langu kuwa siku ile uwe upande wa watakatifu. Na huu ndio mwisho wa somo la leo, na katika dondoo za somo la afya siku ya leo tutajifunza jinsi ambavyo unaweza ukatumia majani ya mlonge kutibu magonjwa ya fungus. Hii ni tiba ambayo inatumika kutibu magonjwa ya fungus hasa sehemu za siri kwa wanaume. Ponda ponda majani ya mlonge, halafu changanya na maji ya ndimu au limao, kamua kupata maji maji. Maji maji hayo tumia kupaka sehemu iliyoathirika. Siku ya kwanza utapaka kila baada ya masaa 4. Kwa mfano, asubuhi utaanza saa 12 kamili asubuhi, utakuja saa 4 asubuhi, kisha saa 8 mchana, kisha saa 12 jioni na utamalizia saa 4 usiku kabla hujakwenda kulala. Siku ya pili na siku ya tatu utapaka mara mbili kwa siku. Utapaka asubuhi unavyoamka na jioni unavyolala. Baada ya siku 3, kwa uwezo wa Mungu, tunaamini fangasi wote hata kama wakiwa sugu sehemu za siri watakuwa wamekwisha na utakuwa salama na kumtukuza Mungu. Zingatia kuwa tiba hii inatumika kwa wanaume tu. Nikutakia siku njema, Jumatatu yenye faida. Mungu akubariki sana.